Okay, mtazamaji wa Star Media Podcast, langu jina ni MCBC, niko na msanii mwenzangu hapa Josh Pixel ambaye ni mpiga picha hapa Pwani University. Nataka kwanza utusalimie Josh Pixel, alafu utuambie unaitwa nani na unafanya kozi gani hapa Pwani.
Kwa jina naitwa Joshua, Josh Pixels Photography. Mi ni photographer Pwani. Situmai kama kuna kitu kingine nataka kujua.
Josh Pixel, nikuulize ulijifunza wapi kutumia kamera? Ulijifunzia wapi ama hii kutumia kamera ulianza lini?
It's now 3 years. Yeah, niko na experience ya miaka 3 saizi. So siwezi sema nilienda shule. Siwezi sema nilienda shule yani, but through experience, kuinteract na watu wanafanya the same field, I think ndo imefika contribute imefika to this far.
Josh Pixel, nikuulize kamera yako ya kwanza ilikuwa ya aina gani na yenye uko nayo sahii ni aina gani? Na kamera yako in future, yani yenye unatamani sana kuwa nayo ni aina gani pia?
Yeah, about camera, nishaitumia 250D at first, then nika upgrade, sahii niko na 750. Here, this one is also 620. Then my dream one, yenye sana natamani kabisa, yenye ikiivana ndo hiyo sasa, hiyo ndo Canon 90D. That's my dream camera.
Na Josh Pixel, nikuulize tena, ni tukio gani ama event gani kubwa ushaifanya ama ukaitwa kupiga picha ama video?
Kuna harusi, hizo corporate events and such.
Josh Pixel, venye tunajua pale Pwani University kuna wapiga picha wengine pale. Okay, unajitofautishaje na wale wapiga picha ama unajirelataje na wao?
Kila mtu ni lane yake, kila mtu hupiga kwa lane yake, so mi siwezi sema najitofautisha, so kila mtu na skill yake, skill hukuwa different. So mi, yeah, I think that is it.
Na ni changamoto zipi ambazo zimekukumba pale katika kupiga picha ama katika hii kazi yako ya kupiga picha?
Machines, sometimes unapata machine inakupea low quality, pia competition pia hukuwa stiff. So yeah, those are some of the challenges that we are experiencing right now.
Na unafanya kazi peke yako Josh Pixel ama unafanya na timu?
Yeah, I have a team, just say like watu wangu tu wa mkono tu wale wa ground, like wawili hivi, mobilizers that is.
Na una manage aje Josh Pixel? How do you manage yourself kupiga picha na pia kusoma?
Kupiga picha ni part time, so like ukimaliza studies like zinaisha 6 5, so ukitoka 5 classes, so unaingia those sasa hizo side hustle, sasa unatafuta wale like kuna botanical garden, so mnaingia huko mnatafuta mateja ama wengine washa kubook tayari kwa simu, so unajua by 5 ama 6:30 tunafaa tumeet wapi na wapi, so hivyo.
Josh Pixel, kama venye naelewa yako ni brand. Brand yako watu wanaweza kupata vipi na wanaweza kufuata vipi katika mitandao, wale ambao wanataka kupigwa picha ama wale tu wanataka kukuitia event?
Kwa sasa hivi niko Facebook na TikTok, so kwa hizo zote mbili, Facebook unaweza nipata kama Josh Pixels, TikTok hapo nipate Mr 254. Hapo ukiingia inbox, ukini DM, tutafanya kazi.
Na swali la mwisho ni kwamba kuna wale ambao wanaanza kupiga picha ama wanatamani kuanza kupiga picha, ungewashauri vipi?
Okay. To the upcoming photographers, hii kazi si ngumu, yani hii field si ngumu. We fika, toa talent yako, but ukikaa make sure uko na passion. Yeah, you have that passion. Alafu ujitahidi that the way you approach your clients, the way you treat them, the way you give your work on time, the way you present your work. Hizo ndo vitu zinakupea marks, na hiyo marks ndio inakusababisha upate like watakuita tena na tena. They are called referrals, that's what we call them. So the way ukifanyia client wako vizuri, atakupiga referral kwa mwenzake, yeah, and such.
Okay, asante sana. Nimekuwa na msanii wangu hapa Josh Pixel kama venye amesema. Vile ambao amekuambia pale kwa mitandao unaweza ukamfollow pale. Langu jina ni MCBC, kumbuka kufollow pale. TikTok ni MCBC pia. YouTube ni Star Media Podcast. Asanteni.